صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Jana tulikuwa na shekhe hapa akitueleza walimu wameshindwa kujua ile nguvu yao iko wapi. Umeshindwa kujua nguvu yako iko wapi, ndio pale unakandamizwa na mshahara mdogo. Lao kama pale unapofundisha, unajua ile mujtama imechukulia mwalimu sio mtu wa mambo mengi. Mwalimu yeye bora umpatie tu chakula, umpatie kula basi. Sasa ile fikra ambayo imechukuliwa na sisi tumechukua ile ile tu. Maadamu utapatiwa nyumba, upatiwe chakula, uletewe ration, wewe unaona maisha yako yameisha. Na vile vile akasema jana ustadh, nadhani ni Akmal, akasema ni vizuri mwalimu, wajua sisi walimu tunategemea mahali moja tunategemea mshahara ule ule, lakini ule mshahara kidogo unaopata unaweza kuanza biashara yako. Saa zile wewe huko madrasa, fanya biashara yako, utakuwa unapata kipato kidogo na kile unapata kinakusaidia. Lakini tukiendelea kungojea pesa ile ile, hakuna siku mshahara utaendelea. Ni ile mshahara unaopatiwa, wewe jaribu kutawaka ufanye na wewe biashara kidogo kidogo, kama ni kuuza hata viazi, kama ni kufanya hivi na vile, huku unapata huku unapata, unasonga mbele. Lakini kama sisi, hii itakuwa ni topic ya kila siku, hakuna siku mshahara utaongezwa. La kufanya pengine tumekuja kama hapa, Mungu ametujalia. Hii Direct Aid ni shirika kubwa. La kufanya pengine tuombe kwao, tuko hapa tuangaliwe kila mwezi tupate kidogo kidogo kidogo, itatusaidia mbele mbele. Hii ndio fursa tuitumie, sio fursa nyingine. Tumeitwa, tumekuja hapa nafikiri ni fursa kubwa hii. Tutumie, tuzungumze na yule muhusika yoyote, kama ni kibwana ama ni nani, ama yule ambao anafaa kuja saizi asikie malalamiko yetu. Tuko na chamani wetu hapa ambaye amechaguliwa aeleze. Unajua hao wote ni walimu na wa viongozi wa msikiti. Mashallah, Mungu amejalia ni shirika kubwa lenu. Hawa hawa kila mwisho wa mwezi wapatieni hata ni 5,000 5,000 watumieni, waendeleze dawa, nyinyi mtalipwa kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ukipata wewe weka kwa biashara, endeleza biashara, pole pole utasonga mbele. Lakini ukisema wewe ungojee mshahara wa kila siku, hakuna siku komiti itakuongeza mshahara. Na kile kinachokuja na kila siku madarasa zetu zote ziko chini ya komiti. Na inasemekana idha usnida al-amru ila ghairi ahliha fantadhir as-saa. Wale komiti wanatutawala sisi hawajasoma, sisi tuko na elimu kuwashinda wao, lakini wao ndio wanatuongoza sisi na tumekubali kuongoza na komiti. Leo nenda hivi sawa, leo nenda hivi sawa, leo soma hii sawa. Kuna jamaa ni ustadhi anasema alienda kusomea mahali. Sasa ile yeye anaenda kutoa ile dua ya kila siku ya Ijumaa. Siku ile amemaliza, analetewa kasuku. Kasuku yule ni mndege, yuko katika ile kitundu chake. Anaambia ustadhi, kasuku mgonjwa sana huyu, mtilie kasuku dua. Ustadhi akatia dua na Fatiha hapo kwa kasuku, atafanya nini? Mwenyezi Mungu mponeshe kasuku, mponeshe hivi na hivi. Bwana mwingine ustadhi anasema alienda mahali kusoma dua hivyo hivyo tu. Ilikuwa ni nyumba inafunguliwa. Yule mwenye nyumba akamwambia ustadhi, katika tutaswali salatu isha pamoja, lakini utaleta kunuti. Kunuti ya nini? Kunuti wewe leta tu kunuti, utatikia amin, tunafungua nyumba mpya. Ustadhi akapiga kunuti. Unaona? Kwa sababu leo tumezoea sisi tunapelekwa kama bendera. Lakini kama tungekuwa na msimamo, lakini jambo la muhimu, kesho ni siku ya mwisho, tuchukue hii fursa, Direct Aid itusaidie tusonge mbele, mshahara itakuwa mambo kama hayo yameisha. Najua kuna maduati wengi, lakini sisi pia ambao sio maduati wao tuingize kwa hiyo duati pia, tutakuwa tumeshukuru, sio?
Takbir.